Nyanja nyingine ya kimawasiliano ambayo tunaamini itakuwa na tija kubwa kwa mashabiki wetu. Tunafahamu mashabiki wetu na wao wanayo sababu ama wanayo nafasi ya kutoa taarifa zao, kutoa maoni yao kupitia nyanja rasmi za kimawasiliano za ndani ya taasisi. Kwa hiyo hii leo tunao furaha kubwa ya kwenda kuzindua chaneli hiyo, na kwa mantiki hiyo basi nimkaribishe CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula aje atueleze sasa ni channel gani ambayo tunakwenda kuizindua hii leo na ina manufaa gani kwa Simba Sports Club pamoja na mashabiki wake.
Hii ni mara ya kwanza Tanzania, lakini pia hii ni mara ya kwanza kwa Afrika Mashariki na Kati. Na lengo letu kubwa kama klabu ya Simba ni kuendelea kwanza kabisa mara zote kuwaweka mashabiki wetu na wanachama wetu na wapenzi wa mpira mbele. Kwa maana hii, hili ni jambo jingine tena la kimapinduzi. Tunapozungumzia mapinduzi, haya ni mapinduzi mengine klabu ya Simba inaenda kuyaongoza kwenye nyanja ya digital age. Lengo letu ni kuwa karibu zaidi na wenye nchi. Maana yake ni nini? Vilabu vingine ambavyo navyo vimezindua WhatsApp channel ni kama kwa Afrika Kusini ni Kaizer wanayo, Al Ahly pia wamezindua, lakini Barcelona, Manchester United. Kwa pia WhatsApp channel ni kitu kipya even katika dunia nzima. Na niseme wazi, maana yake ni nini? Faida kubwa ni zipi? Moja ni kwamba sponsors wetu sasa wataanza kupata thamani kubwa sana kwa Simba Sports Club. Ninavyoongea na nyinyi, tangu tumeanza kuitest channel hii, na nyinyi wenyewe mtaishuhudia, kuna zaidi ya downloads 100,000 ndani ya wiki moja. Mimi niseme tu kwamba kama tulivyoeleza jana, nadhani wengi mlipata taarifa tuliyoitoa rasmi jana, ni kwamba tuko kwenye mchakato, tukiwa kwenye eneo la mwisho kabisa, na tutawapa taarifa punde tu itakapokuwa iko tayari. Sisi wenyewe tuna hamu kama nyinyi mlivyokuwa na hamu ya kumjua na kumleta, na tutafanya hivyo. Sisi nadhani Ahmed amekuwa yuko karibu yenu sana, hata kuwa mchoyo wa kuwapa habari hiyo itakapokuwa iko tayari. Hii maalum ya nidhamu yenyewe ndio ina wajibu wa kusikiliza na kuweza kutoa hukumu pale ambapo inaona kwamba kuna makosa ya kinidhamu yamefanyika. Na hata hizi fununu ambazo zimeenea na zipo zinafanyiwa kazi, na tunaamini kabisa kwamba kamati hii ya nidhamu itaweza kufanya kazi yake kama ambavyo inatakiwa ifanye na kuja kutoa majibu sahihi. Niseme wazi kwamba klabu ya Simba itatekeleza maamuzi ya kamati hii kwa kituo, kwa kuwa ni klabu ambayo tunaamini ili tuweze kupiga hatua kubwa za kimaendeleo katika soka, swala la nidhamu ni swala la msingi kabisa. Hadi sasa niseme wazi kwamba tumepata CV nyingi sana, na ni CV za makocha kutoka maeneo mbalimbali duniani, lakini kama klabu ya Simba tuna criteria yetu. Criteria ni zile sifa muhimu ambazo tunazingatia kwenye kutafuta coach. Na tuko mbali, tumefika eneo zuri sana, na tuambie wapenzi wetu wa klabu ya Simba kwamba katika siku chache zijazo tutamtangaza kocha mpya wa klabu ya Simba ambaye tunaamini kabisa atakuja kuwa ni chachu kubwa sana maendeleo ya klabu yetu. Ndio maana mara nyingi Simba tumekuwa tukiandika wanyama 12, tumelizungumza mara nyingi sana hili na tumeona sasa likizaa matunda, kwani Afrika nzima imelitambua hili. Na wote tukumbuke kwamba ufunguzi wa michezo ya African Football League ulifanyika Tanzania. Maana yake ni kwamba katibu mkuu wa CAF ambaye yeye ndio mtendaji mkuu wa CAF alikuwepo akaona mashabiki hawa. Rais wa FIFA alikuwepo akaona hili. Rais wa CAF alikuwepo akaona, na maofisa wengi sana wa CAF waliliona hili. Na watu hao pia walitembelea nchi zote 8 zilizoshiriki kwa michuano ya AFL na wakapima kabisa, wakaona Kabisa kabisa kwamba Tanzania hawa ni mashabiki ambao walilipa viingilio, wameingia uwanjani, wametoka nje salama kabisa, kulikuwa hakuna kesi yoyote na uwanjani hakukuwa.
Kwenda kuzindua nyanja nyingine ya kimawasiliano ambayo tunaamini itakuwa na tija kubwa kwa mashabiki wetu. Tunafahamu mashabiki wetu na wao wanayo sababu ama wanayo nafasi ya kutoa taarifa zao, kutoa maoni yao kupitia nyanja rasmi za kimawasiliano za ndani ya taasisi. Kwa hiyo hii leo tunao furaha kubwa ya kwenda kuzindua chaneli hiyo, na kwa mantiki hiyo basi nimkaribishe CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula aje atueleze sasa ni channel gani ambayo tunakwenda kuizindua hii leo na ina manufaa gani kwa Simba Sports Club pamoja na mashabiki wake.
Hii ni mara ya kwanza Tanzania, lakini pia hii ni mara ya kwanza kwa Afrika Mashariki na Kati. Na lengo letu kubwa kama klabu ya Simba ni kuendelea kwanza kabisa mara zote kuwaweka mashabiki wetu na wanachama wetu na wapenzi wa mpira mbele. Kwa maana hii, hili ni jambo jingine tena la kimapinduzi. Tunapozungumzia mapinduzi, haya ni mapinduzi mengine klabu ya Simba inaenda kuyaongoza kwenye nyanja ya digital age. Lengo letu ni kuwa karibu zaidi na wenye nchi. Maana yake ni nini? Vilabu vingine ambavyo navyo vimezindua WhatsApp channel ni kama kwa Afrika Kusini ni Kaizer wanayo, Al Ahly pia wamezindua, lakini Barcelona, Manchester United. Kwa pia WhatsApp channel ni kitu kipya even katika dunia nzima. Na niseme wazi, maana yake ni nini? Faida kubwa ni zipi? Moja ni kwamba sponsors wetu sasa wataanza kupata thamani kubwa sana kwa Simba Sports Club. Ninavyoongea na nyinyi, tangu tumeanza kuitest channel hii, na nyinyi wenyewe mtaishuhudia, kuna zaidi ya downloads 100,000 ndani ya wiki moja. Mimi niseme tu kwamba kama tulivyoeleza jana, nadhani wengi mlipata taarifa tuliyoitoa rasmi jana, ni kwamba tuko kwenye mchakato, tukiwa kwenye eneo la mwisho kabisa, na tutawapa taarifa punde tu itakapokuwa iko tayari. Sisi wenyewe tuna hamu kama nyinyi mlivyokuwa na hamu ya kumjua na kumleta, na tutafanya hivyo. Sisi nadhani Ahmed amekuwa yuko karibu yenu sana, hata kuwa mchoyo wa kuwapa habari hiyo itakapokuwa iko tayari. Hii maalum ya nidhamu yenyewe ndio ina wajibu wa kusikiliza na kuweza kutoa hukumu pale ambapo inaona kwamba kuna makosa ya kinidhamu yamefanyika. Na hata hizi fununu ambazo zimeenea na zipo zinafanyiwa kazi, na tunaamini kabisa kwamba kamati hii ya nidhamu itaweza kufanya kazi yake kama ambavyo inatakiwa ifanye na kuja kutoa majibu sahihi. Niseme wazi kwamba klabu ya Simba itatekeleza maamuzi ya kamati hii kwa kituo, kwa kuwa ni klabu ambayo tunaamini ili tuweze kupiga hatua kubwa za kimaendeleo katika soka, swala la nidhamu ni swala la msingi kabisa. Hadi sasa niseme wazi kwamba tumepata CV nyingi sana, na ni CV za makocha kutoka maeneo mbalimbali duniani, lakini kama klabu ya Simba tuna criteria yetu. Criteria ni zile sifa muhimu ambazo tunazingatia kwenye kutafuta coach. Na tuko mbali, tumefika eneo zuri sana, na tuambie wapenzi wetu wa klabu ya Simba kwamba katika siku chache zijazo tutamtangaza kocha mpya wa klabu ya Simba ambaye tunaamini kabisa atakuja kuwa ni chachu kubwa sana maendeleo ya klabu yetu. Ndio maana mara nyingi Simba tumekuwa tukiandika wanyama 12, tumelizungumza mara nyingi sana hili na tumeona sasa likizaa matunda, kwani Afrika nzima imelitambua hili. Na wote tukumbuke kwamba ufunguzi wa michezo ya African Football League ulifanyika Tanzania. Maana yake ni kwamba katibu mkuu wa CAF ambaye yeye ndio mtendaji mkuu wa CAF alikuwepo akaona mashabiki hawa. Rais wa FIFA alikuwepo akaona hili. Rais wa CAF alikuwepo akaona, na maofisa wengi sana wa CAF Waliliona hili, na watu hao pia walitembelea nchi zote 8 zilizoshiriki kwa michuano ya AFL na wakapima kabisa, wakaona kabisa kabisa kwamba Tanzania hawa ni mashabiki ambao walilipa viingilio, wameingia uwanjani, wametoka nje salama kabisa, kulikuwa hakuna kesi yoyote na uwanjani hakukuwa.